Na tukisonga mbele, shirika la viwanda vya uvuvi Kenya linaharakisha uendeshaji wa kiwanda cha kusindika samaki cha Liwatoni mjini Mombasa kitakachozalisha ajira 2500. Afisa mkuu mtendaji Daktari Mika Nyaberi amesema kwamba kupitia ushirikiano na taasisi za kifedha pamoja na vyama vya usimamizi wa bandari, wavuvi watawezeshwa kupata meli.
Akizungumza wakati wa ukaguzi wa serikali, afisa mkuu mtendaji wa KFIC Daktari Mika Nyaberi alieleza maendeleo ya mradi wa shilingi bilioni 6 wa kiwanda cha Liwatoni mjini Mombasa. Nyaberi alisema mradi huo ulioanzishwa mwaka 2021 lakini ukakwamishwa na kesi za koti, sasa unasonga mbele. Awamu ya kwanza inahusisha kiwanda cha kusindika samaki tani 100 kwa siku, kiwanda cha makopo tani 25 na ghala la baridi tani 1,000.
For export. And from the processing, as where we are standing here, is the exit, final product exit cold store. This final product exit cold store was supposed to handle about 25 metric tons of fish. And when processing is complete at one
Nyaberi alisema awamu ya pili inayokadiriwa kugharimu shilingi bilioni 4.5 itafadhiliwa kupitia ushirikiano wa kibinafsi na serikali pamoja na mfumo wa ujenzi, uendeshaji na uhamisho. Alisema awamu hii italigeuza eneo hilo kuwa eneo maalum la uchumi likiwa na miundombinu mpya kama upanuzi wa kituo cha meli, kiwanda cha kutengeneza unga na mafuta ya samaki.
And apart from the cannery, we have a fish mill that was introduced. And we're also going to introduce one the fuel handling for the vessels. And apart from that, we are also to have a flake ice processing machine. And this one will be producing almost 200 metric tons of flake ice every day.
Afisa mkuu mtendaji alisisitiza kuwa kiwanda kitatumika pia kama kituo cha mafunzo kuwasaidia wakuzi wa samaki kuhamia katika uvuvi wa kiasi kikubwa. Aliongeza kuwa bidhaa za unga wa samaki zitasaidia uzalishaji wa chakula cha wanyama na samaki, huku huduma za mafuta na barafu zikirahisisha shughuli za meli za uvuvi.
Large fishing companies that are fishing in the ocean, and ultimately we bring in our local fishermen who would be able to supply fish in the long run. Therefore, it is something that it is a learning base for our fishermen to come and be able to become also large-scale fishermen. This fish processing plant was divided in several sections.
Nyaberi alisema serikali imewekeza tayari shilingi milioni 600 ili kupata meli tano za uvuvi wa Bahari Kuu na KFIC inalenga kupata meli 100 katika miaka 2 ijayo. Paulette Akoth, Runinga ya KU.